Nini kusudi la kuumbwa kwako? Kwa nini umezaliwa? Kwa nini uko duniani? Nani atalia siku ukiondoka? Siku ukiondoka hapo kwenye huu usharika, nani ataumia? Eti hivi ukiondoka kwenye huu usharika, kuna mtu anacheka. Maana anasema kwanza hata usharika haujui kwamba niko hapa. Wangapi wanasema mimi najua kabisa siku nikiondoka hapa usharikani hadi mchungaji atasikitika kwa nini nimeondoka. Ukipunga mkono inua na uso. Kuna mtu anapunga mkono ameinama hivi. Kwa nini umezaliwa? Natamani utafakari hicho kitu. Sasa kila kusudi limefungwa kwenye muda. Hatutaishi milele. Na ndio maana Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 unasemaje? Kila jambo na wakati wake. Ngoja niwaambie. Mhubiri wa kwanza kama amesema hivi, kuna watu wako form 2 wameshaumizwa tayari na mahusiano. Yaani jamani, kuna watu kweli wako serious na mahusiano. Yaani mtu una miaka 13 umeshaumizwa na mahusiano. Wakati mimi nakumbuka nikiwa na miaka 13 na wenzangu tulikuwa wote tunafikiria hivi, kwa nini kivuli kinanifuata? Yaani unakimbia unasema kivuli mbona kinanifuata? Lakini kuna mtu saizi umri huo huo, yaani akili imeshachangamka tayari. Kila jambo na wakati wake. Ujana ulionao, ngoja nikwambie, huu ujana ulionao utakuja kuukumbuka. Nilikuwa naongea na mwenyekiti muda fulani, kuna opportunity ya mkutano mmoja unafanyika Nairobi mwezi wa 11. Nikaa tu namtania mwenyekiti, namwambia mwenyekiti umesha apply? Akanambia nimekosa bwana. Namwambia kwa nini? Akanambia umri. Mkutano unataka watu wenye miaka 18 mpaka 30. Lakini nakuta kaka mkubwa ana kiu, anatamani angekuwepo, lakini umri umeshasogea. Lakini kuna mtu yuko hapa ni kijana amerelax tu. Njoo kwenye ibada hataki. Njoo kwenye mkesha hataki. Kongamano fulani na nini sitaki kwenda. Kuna sijui mkutano wa mabinti mimi sitaki kusikiliza. Biblia inasema ajidhaniana, yani unayejidhania unajua ndo hujui. Yule ambaye anajifanya kuwa mdogo katikati ya wengi, Mungu atamfanya kuwa mkubwa. Kwa hiyo huu muda ambao unao, hizi nguvu ambazo unazo zitumie vizuri. Saa inakuja ambayo, ngoja nikwambie, saa hizi ni kijana, saa hizi kuna vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa pesa, sawa? Kuna kitu kinaitwa hela, kuna kitu kinaitwa nguvu, alafu kuna kitu kinaitwa afya. Sasa vijana wengi hapa tupo, tuna afya nzuri, tuna nguvu nzuri kabisa, nguvu kubwa, lakini hatuna hela. Ukija kuwa mzee utakuwa na hela nyingi, mafao ya uzeeni, sijui PSSF, sijui nini nini, lakini huna nguvu hata za kutumia hiyo hela. Nguvu zako unazitumia kwenye nini saizi? Mwingine anatumia nguvu zake kwenye kubeti, yani akili yake ameiweka kwenye kubeti. Mimi na Liverpool hapa tunatoka. Alafu majibu yakija anasema mkeka umechanika. Kuna mtu anaweza akapiga umbea na shoga yake nusu saa. Huyo mtu mpeleke chumba cha maombi aombe nusu saa. Utamwonea mpaka huruma, utamtoa tu wewe mwenyewe. Maana atakuwa huko, atakuwa anatia huruma mpaka unaamua tu kumtoa. Muda ambao unao saizi utumie vizuri. Amina vijana. Amina vijana. Kila kitu kipe muda wake. Jua vipaumbele vyako. Huu muda fanya maamuzi sahihi. Fanya maamuzi ambayo hayataathiri kesho yako. Huwa napenda kuambia vijana wenzangu, miaka 20 kutokea leo utajilaumu kwa mambo ambayo hukuyafanya na ulikuwa na uwezo wa kuyafanya.
20 years from now. And you'll be very disappointed. But you have no chance to correct that. Hautakuwa na nafasi ya kurekebisha. Itakuwa ni too late. Ningejua. Wanasema ninge ni nini? Ni mjukuu, si ndio? Unaweza ukajihisi saizi tunaongea na wewe bado ni mdogo, au unasema bwana mbona mimi bado sana, bado sana. Lakini naweza nikakwambia una bahati kwa sababu kuna mtu huenda angesikia hiki ambacho unakisikia wewe leo asingekuwa analia kwa sababu ya matokeo ambayo ameyapata, kwa sababu ya vitu ambavyo amevifanya. Mhubiri wa kwanza alizungumza mfano mwepesi akasema hivi: vijana leo tunaishi maisha ambayo tunahisi sisi ndio wa kwanza kuishi hayo maisha, lakini kuna watu ambao walishaishi hayo maisha kabla yetu. Wazazi wetu wanajua kila kitu. Alipokuwa anazungumza hivyo, nikakumbuka mfano mmoja. Kama kaji nakuwa nasinzia, hebu mtikise. Mtikise, mtikise, mwambie tuko ibadani, tuko ibadani. Wale wanaosinzia itabidi mwenyekiti awe anaandika majina. Mkesha unaokuja wanywe chai baada ya kumaliza kila kitu. Ndio wanywe chai. Si ndio jamani? Sasa wakati anazungumza hiyo pointi, nilikumbuka mfano mmoja unachekesha, lakini niliupenda sana ule mfano. Ule mfano unasema hivi, kulikuwa kuna vijana wawili ambao walikuwa wanaishi chuo pamoja. Mtumishi wa Mungu si amesema kuna watu wanaenda chuo wanaenda kukaa kama mume na mke. Yaani washaoana ila wazazi hawajui. Wanaishi huko, wanafua nguo, wanapika, wanalala, wanaamka, good morning, good morning mambo, wanaenda chuo, wanarudi nyumbani. Sasa yule kaka alikuwa anaishi kwenye hiyo hostel, ni kama hostel, kwa hiyo inakuwa ina vitanda viwili viwili. Sasa yeye akawa anakaa na mdada, huyo mdada kumbe ni girlfriend wake. Kwa hiyo anakaa mle, wanapika, wanafanya kila kitu. Sasa siku moja mama akampigia simu kijana wake wa kiume. Akamwambia, kijana wangu nataka nije nikutembelee huko chuoni nione maisha yalivyo huko. Akamwambia, mama hakuna shida, njoo. Mama akafunga safari toka kijijini akaenda mpaka pale kwa kijana wake chuoni kumsalimia. Alipoingia mle ndani akakuta kuna binti anachakalika sana mle ndani. Ameleta hichi, ameleta hiki, ameleta maji ya kunywa, ameleta hiki, ameleta, akapika vizuri vizuri. Unajua kama mama unajiongeza kwamba huyu binti mbona anachakalika sana na anachakalika kwenye chumba cha kijana wangu. Kwa mama akajiongeza kwamba hawa watakuwa na kaa humu wote. Na kama wakai wote basi watakuwa wana mahusiano. Lakini mama hakuongea chochote. Kama ngatu binti anavyojishughulisha kwa mama mkwe. Sasa mama anapokaribia kuondoka akamuuliza kijana wake, akamwambia, kijana wangu, huyu binti mnalala wote au mnalala? Akamwambia, Akamwambia, mama tunalala wote ndio, lakini vitanda si viko viwili. Mimi nalala kitanda kile na yeye analala kitanda hichi huku. Hatujawahi kulala kwa pamoja. Mama akasema sawa, mimi nakuamini kijana wangu, wala hamna shida. Lakini mama alijua kabisa yeye anafanyaje? Ananidanganya. Mimi ni mtu mzima. Sasa mama akafunga vilago vyake akarudi kijijini. Sasa baada ya wiki kadhaa kupita, mle ndani walikuwa na sahani moja wameinunua, ni nzuri, ni tofauti na sahani zingine, ikawa haionekani. Yule binti akili kamcheza, akasema hii sahani imekaa humu ndani siku zote, lakini toka amekuja yule mama hii sahani imetoka. Kwa hiyo lazima atakuwa ameondoka nayo yule mama. Kwa hiyo akamwambia mpenzi wake, akamwambia, bwana mpigie mama yako muulize, ni yeye atakuwa amechukua sahani yetu. Kijana akafuata ushauri, akampigia simu mama yake, akamwambia mama, halo halo. Sasa mama, toka umeondoka humu ndani kuna sahani hatuioni, umeondoka nayo? Mama akamuuliza swali kwa mara ya pili kijana wake, kijana wangu, ulisema yule binti mnalala kitanda kimoja ama kila mtu analala kitanda chake? Akasema mama, kila mmoja analala kitanda chake, hatulali kitanda kimoja. Akasema aha. Na ulisema binti analala kitanda cha upande wa kulia? Ndio, ndio. Akasema Kama kweli hiyo binti angekuwa analala kwenye hicho kitanda cha upande wa kulia, basi angeiona hiyo sahani, kwa sababu niliichukua nikaiweka chini ya mto wa kitanda cha huyo binti. Mama we. Kwa maana kwamba kama angekuwa kweli analala kwenye kile kitanda chake, angeiona tu hiyo sahani siku ile ile tu nilivyoondoka, kwa sababu niliweka chini ya mto wake. Anavyoona tu kulala angehisi kabisa kama kuna kitu hapa. Lakini kwa sababu hajawahi kulala kwenye hicho kitanda toka nimeondoka, nimesha conclude kwamba nyinyi mnalala kitanda kimoja. Hakuna jipya chini ya jua. Ujanja ambao wewe leo utaufanya, utundu utakaofanya, mbinu utakazozifanya, wazee wetu wana akili nyingi mno. Wanaweza kujifanya kama vile hawajui njia zako au hawajui mambo yako, lakini wana PhD ya psychology. Wengine tuko hapa wazee wetu hawajaenda shule kabisa, lakini wana uwezo wa kuelewa mambo yanayoendelea kwenye maisha yetu. Huo ni uwezo wa kipekee ambao wazee wetu wamepewa. Kwa nini umezaliwa? Mgeukie mwenzako mwambie kwa nini umezaliwa. Amekupa jibu? Hakikisha mgeukie, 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 mwambie kwa nini umezaliwa. Amesemaje? Amesemaje? Amekuja kujaza dunia? Kuna watu mna mipango mikali. Ukiamka asubuhi kila siku, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiamka asubuhi kila siku, jiulize kwa nini umezaliwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu watu wengi nadhani kesho yetu ni muujiza. Lakini nataka nikwambie, kuna mtu akasema niambie unafanya nini ndani ya wiki mbili nitakwambia miaka 20 baadaye utakuwa nani. Kwa sababu mambo unayoyafanya kila siku hayo madogo madogo ndiyo yanaandaa kesho yako. Hivyo vitabia ambavyo unavyo vidogo vidogo hivyo ndio vinakuandalia kesho yako. Kwa hiyo kama kuna picha unayo ya aina fulani ya mtu ambaye unatamani kuja kuwa baadaye, hakikisha leo unaishi hayo maisha. Sasa kuna watu wanakuambia mimi nataka kuja kuwa pastor Dabupe, nataka kuja kuwa mchungaji, nataka kuja kuwa askofu. Lakini muangalie maisha yanayoishi sasa hizi. Naona peni kaiba, kaona nini kabeba, kadanganya. Anatoka baada huyu anamwacha, anachukua huyu anamwacha, huyu anampa mimba anamwacha. Askofu wa nini? Askofu wa aina gani wewe? Kwa ile maisha ambayo unatamani kuyaishi baadaye, anza leo. Ukijua kusudi la Mungu mapema hautapoteza muda. Na sio tu kupoteza muda, pia hautakubali kupotezewa muda. Kwa sababu kuna watu mko hapa nyinyi hampotezi muda wa kwenu, lakini mnapotezewa muda. Wangapi wanajua sifa ya kituo cha daladala? Wangapi wanajua sifa ya kituo cha daladala? Kina sifa gani? Huwa kinakaa zaidi ya masaa 6. Yaani kinafika wale hapa tupo wapi? Tupo hai, si ndio? Sasa tulivyokuwa pale kwa Sadala, nimepakumbuka. Tufika tu kwa Sadala. Konda akasema wale wanashuka kwa Sadala, wanashuka kwa Sadala, wakashuka cha. Wanaposhuka tu cha cha. Tukaondoka. Tunaingia boma. Humo njiani kupakia, kushusha, kupakia, kushusha ni chap chap. Sasa kuna watu wamegeuza maisha yao ni kama kituo cha daladala. Ni sehemu ya watu kuja kupumzikia na kuondoka, kupumzika na kuondoka na kuwapotezea muda. Usikubali kupoteza muda wa mtu na usikubali kupotezewa muda. Amina, amina. Amina, amina.
Mgeukie mwenzako mwambie sitaki kupotezewa muda. Mwambie usinipotezee muda, na mimi sitapoteza muda wako. Muda wako ni kitu cha thamani sana. Usikubali mtu akupotezee muda wako. Huo muda utaukumbuka, my dear. Naongea hivi kwa sababu kuna vijana ambao yani wako available. Wako available. Ukiwatafuta saa 9 usiku wako, saa 10 usiku wako. Ukiomba nisindikize kwa Sadala twende. Nisindikize Mbuyuni sokoni, hamna shida twende. Leo unasikia kuna mzigo wa Mshema Imoli ya viatu, nisindikize, hamna shida shosti twende. Yaani kila mahali twende. Twende. Huna ratiba. Vipi weekend ijayo uko free? Niko free. Inayokuja niko free kabisa. Inayokuja niko. Haujawahi kuwa busy. Tumia muda wako vizuri. Muda haurudi. Ukienda umeenda. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2025. Haitatokea tarehe 2, tarehe 4 mwezi wa 7 2025 nyingine kama ya leo. Ikienda ndio imeenda. Usikubali mtu acheze na muda wako. Mtu anayecheza na muda wako ni mtu anayecheza na maisha yako. Kusudi lako limefungwa ndani ya muda. Kwa hiyo tunza muda wako. Tunza muda ulionao. Ukipotea utaukumbuka. Nimalizie kwenye kusudi hapo kugusia ishu ya marafiki. Kuna habari nzuri sana kwenye Biblia, iko kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13. Ukirudi nyumbani kaisome sura nzima. Samueli wa pili 13. Sasa marafiki wana nafasi kubwa ya kuharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu uko hapa umekaa na rafiki ambaye anasinzia na wewe unasinzia. Kwa hiyo wote mnasinzia kolabo. Na ninaongea na bado mnaendelea kusinzia jinsi ambavyo mmeshibana kwenye huo urafiki wenu. Mmeshaamka afadhali. Kuna msemo unasema show me your friends and, hebu tumalizie, show me your friends and, watu sio wanaongea Kifaransa huko. Show me your friends and, kwa mtu anasema show, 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 show. Show me your friends and what? Hii tabia ni watu wanaokaa backbencher kule. Wanaulizwa, pressure ina increase au ina decrease? Wanasikia tu zzz. Ina decrease au increase? Rizi. Ndio kule nyuma. Mmenikumbusha kitu tulivyokuwa shule ya msingi, not shule ya msingi, yeah, ni shule ya msingi. Tulisomaga kuna somo linaloitwa stadi za kazi. Wangapi wamesoma stadi za kazi? Sasa stadi za kazi, sisi tulikuwa tunaulizwa wale hatua za kupika keki au hatua sijui za kutengeneza sijui kitu gani. Sasa kuna maswali ya kweli na si kweli. Yaani huku mshahara inaishia kweli, lakini hapa nyuma ni either uweke si, yaani uweke si kweli au ni kweli. Sasa unakuta umeulizwa kitu afu anakuachia nafasi pale mwanzoni. Dash dash dash. Bendera ya Tanzania ina rangi 4. Alafu anakuwekea dash pale mwishoni. Uandike kweli au si kweli. Sasa ukiangalia bora zile dash ambazo zinakaa mwishoni. Sasa maswali yetu sisi dash zilikuwa zinakaa hapa mwanzoni. Dash. Yaani kweli au si kweli bendera ya Tanzania ina rangi 4. Sasa unakuta hujui kama ni jibu ni kweli au ni si kweli. Kwa hiyo unachokifanya unaacha nafasi kidogo pale mwanzoni. Alafu unaandika kweli. Unaandika kweli. Ila pale nyuma umeacha nafasi kidogo. Kwamba in case mwalimu akiniwekea kosa, pepa ikirudi pale nyuma naweka C. Inakuwa si kweli. Alafu tulikuwa unabidi ukalili ile siku ya mtihani uliandikia peni gani? Peni nyeusi au peni ya blue? Na kama ni nyeusi hauishindilii sana. Ili unapokuja kuongeza hapo mwanzoni C, Kuna watu bado mnasoma nsikie kana wafundisha mbinu mbaya hapa. Hizo ni tabia za zamani, msifuate hizo tabia. Sasa turudi kwenye pointi yetu. Show me your friends and basi tuongee wa mbele, wa nyuma mnanichanganya. Show me your friends and I will tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako, nitakwambia wewe ni nani. Kwa mimi nikitaka kujua wewe, naenda kumtafuta rafiki yako, kwa sababu nina uhakika mambo ambayo rafiki yako wa karibu anayafanya, anavyoongea, anavyobehave, ndivyo ambavyo na wewe utakuwa hivyo hivyo. Sasa ukiwa na marafiki wa hovyo, na wewe utakuwa, naomba tumalizie vizuri hapo. Ukiwa na rafiki wa hovyo, na wewe utakuwa. Ukiwa na rafiki wa heshima, na wewe utakuwa na nini? Ukiwa na rafiki mwenye adabu, na wewe utakuwa na nini? Sasa kwenye hiyo story ambayo nimekutajia, kuna mtu alikuwa anaitwa Amnon. Wangapi tunaifahamu hiyo habari ya Amnon na Tamari? Hey. Wangapi tunaifahamu habari ya Amnon na Tamari kwenye Biblia? Hey. Sasa itabidi 10,000 tuitoe saa hii. Nauliza tena. Wangapi tunaifahamu habari ya Amnon na Tamari kwenye Biblia? Kama mnaijua punga mkono. Mabackbencher, kwa wenyewe mnafahamu story gani? Ya Samson na Delila. Okay, sasa iko hivi. Amnoni alikuwa na umbu lake anaitwa nani? Tamari, si ndio? Sasa Amnoni alikuwa na rafiki yake. Amnoni anampenda ndugu yake Tamari, anamtamani, anataka kulala naye. Sasa hana mbinu ya kumfanya alale naye. Rafiki yake anamkuta akiwa amesononeka. Rafiki yake anamuuliza, Amnoni vipi? Mbona umepoa poa? Mbona umekaa? Kaniambia ninaugua, namtamani ndugu yangu Tamari. Kaambia hilo tu. Ni marafiki. Kaambia usiogope. Sasa nakupa mbinu. Jifanye unaumwa. Alafu ukifanya unaumwa, lala ndani. Ukishalala, akija mfalme kukuuliza nini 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 tukuletee chakula, ambia aliletee Tamari. Tamari akija, mwambie akulishe kwa mkono wake. Sio akuwekee hapo aondoke. Akulishe. Kaambia hii mbinu yenyewe. Anafuata ushauri wa nani? Wa rafiki. Na kweli akaifanya anaumwa, amezidiwa. Mfalme akamuuliza nini kinakusumbua? Akajieleza pale. Baadaye Tamari akaja. Alipoingia tu, alipofunga tu mlango. Cheki mnavyopenda umbea. Yaani walikuwa wanasinzia wote. Walikuwa wanasinzia wote wametoa macho. Sasa kilichotokea, wewe kasome Biblia hapo. Kamalizie hiyo habari utajua kilichotokea. Nimesikia Hapana, sikumalizi. Kasome Biblia. Utajua kilichoendelea hapo. Sasa nimezungumzia kwa habari ya marafiki, nilisema namalizia, nikakumbuka kuna kitu cha msingi ambacho kuna vijana mahali niliwafundisha pia wakati nawaelezea hili somo, kwamba kwenye safari ya kufanikiwa usiende peke yako. Ukitaka kwenda kwa spidi nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali nenda na watu. Jitahidi kuwa na walezi au tunawaita mentors, watu ambao wanaelewa lengo la Mungu kwenye maisha yako au wanalielewa kusudi ambalo umelibeba, watakusaidia kuweza kutimiza hilo kusudi. Ngoja nikwambie, wewe sio mtu wa kwanza kutaka kuja kuwa mchungaji. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Wewe sio mtu wa kwanza kuja kutaka kuwa engineer, si ni kweli? Wewe ni mtu wa kwanza kwani kutaka kuja kuwa mwalimu? Hapana, si ndio? Kwa hiyo ni mtu wa kwanza anataka kuja kuwa daktari mkubwa? Hapana, si ndio? Kwa hiyo kuna watu ambao wameshafanikiwa kwenye hayo maeneo. Kuna watu ambao wameshapiga hatua kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kama unataka kuja kuwa kiongozi bora baadaye, tafuta saizi viongozi ambao wameshafanya vizuri.
Kaa chini yao, jifunze kutoka kwao, watakusaidia. Shida yetu vijana, tuna kiburi, tuna kiburi cha kujifunza, tuna kiburi hujapata kuona, tuna ujuaji mwingi, hatupendi kujifunza. Yaani tunaanza kufikiria, yani mimi niende kwake ajikute nani? Yaani ajisikie ni mtu kwamba amefanikiwa, mimi ndo nimtafute. Kujifunza kwa watu, hata kama mtu amepiga hatua mbili zaidi yako, hiyo moja hatua leo kuzidi inatosha wewe kujifunza kutoka kwake. Vijana, Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Make sure you have a mentor. Wangapi tuna mentors humu ndani? If you have a mentor, raise your hand. Kama una mentor, kama una mlezi, una mshauri, inua mkono wako juu. Kama una mshauri, inua mkono wako juu. Hakikisha una mtu ambaye ukipitia depression, tumefundishwa hapa mambo ya depression, anxiety and everything. You need to have that person ambaye you'll be comfortable, you'll be free to communicate how you feel. Wakati ambao umepitia hali fulani na kuumiza, au umepitia wakati ambao ni mgumu, hakikisha una mtu ambaye una uhuru kabisa kwenda kumueleza kwa uwazi bila kuficha A wala B wala C, na akakusaidia. Sio mtu ambaye ukienda kumueleza anaanza kutumia kama mifano kwenye mahubiri. Bwana, kuna kijana anaitwa Yohana alikuja akaniambia yeye anasumbuliwa 1 2 3. Ndio unaweza kutumika kama ushuhuda kwa wengine, lakini sio kukuexpose kwa majina yako. Kwa sababu pia ushuhuda wako unaweza kutumika kuwafundisha watu wengine, lakini sio kutaja majina yako mawili au matatu kabisa, haipendezi. Hakikisha una mtu ambaye unajifunza kutoka kwake. Una watu ambao unafuata hatua zao. Hata kwenye Biblia watu ambao walifanikiwa walikuwa na watu ambao wanawaongoza. Kwa tusiwe na ile tabia ya ujuaji mwingi. Kwa mimi najua kuimba bwana. Yaani mimi najua kuimba. Hamna anayejua kuimba kama mimi hapa kanisani. Na kuna mtu anafika hatua anasema najua nisipoenda kanisani, yani praise haina, hamna kitu pale. Unaamka asubuhi unasema kwanza leo sijisikii kwenda kanisani na siendi. Nione hiyo ibada itaendaje bila mimi. Nakwambia hivi, usipoimba wewe Mungu atainua hata mawe. Usipohubiri wewe Mungu atainua hata mawe. Mungu anapokupa kipaji, anapokupa karama, anapokupa kipawa, anapokupa uwezo, anapokupa zawadi, anapokupa karama fulani ya kiroho, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi wamenielewa vizuri kabisa? Wangapi wamenielewa vizuri kabisa? Sasa nataka nikupe homework. Nakupa nini? Homework. Kama una daftari andika hiyo homework ambayo ninakupa. Andika kabisa. Na niko serious. Wewe andika. Nataka uandike hili swali. Kwa nini nimezaliwa? Kama una mahali pa kuandika, chukua hata simu yako, ingia kwenye notepad. Simu zina notebook pia, zina notepad, zingine zina notebook. Andika haya maswali. Kwa nini nimezaliwa? Sijasema muulize jirani yako kwa nini nimezaliwa, hana majibu, wewe ndio una majibu. Nimesema uandike mahali. Mmeshaandika? Swali la pili, andika. Nani ni rafiki yangu mkato zangu? Hivi ni mkato, ni stroke, ni stroke. Stroke kwa Kiswahili ni nini? Ni mkwaju. Aha. Nani ni rafiki yangu mkwaju zangu? Namaanisha nani ni rafiki yako?
Au nani ni rafiki zako? Swali la tatu, nitakuwa wapi baada ya miaka 10 kutokea sasa? Wewe ambaye umenisikiliza kwa makini na ni kijana ambaye umepevuka, akili yako ni timamu, afya yako ya akili iko vizuri, usije ukasahau chochote ambacho nimekizungumza usiku wa leo. Najua kuna wengine hapo, kuna wengine bado ni wadogo wadogo, wengine sio na miaka 9, sijui 8. Kwa hivi ninavyoviongea naona kama vile vinamchanganya, hata haelewi, mapapa si kusudi, sijui nini. As long as umeandika mahali, tunza hiyo notebook. Hayo maswali ambayo umeandika, unapotoka mahali hapa kesho, kesho kutwa, inapofika Jumatano au Alhamis, hakikisha una majibu ya hayo maswali. Wangapi wamenielewa? And you have to be serious. I'm begging you. Naomba uwe serious na ukamaanishe hichi ambacho ninakuomba. Sio kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako. Na ndio maana Yesu alikuwa ni rafiki wa kila mtu, lakini alikuwa na mitume wangapi? 12. Na katika hao 12 pia akawapunguza wengine, akawa na wangapi? Watatu. Na katika hao watatu nao aliwapunguza akawa na huyu. Lakini wewe, waganga marafiki zako, wambea marafiki zako, sijui akina nani marafiki zako, yaani ni rafiki wa kila mtu. Kajiuliza hayo maswali, yatafakari, hakikisha umepata majibu yake. Wangapi wanasema watafanya hivyo? Tuko kanisani na mnanyosha mikono mbele ya madhabahu. Wangapi wanasema wataenda kufanya hivyo? Kwa hiyo ambao hamjanyosha sijaelewa. Wangapi wanasema wataenda kufanyia kazi hayo maswali ambayo nimewauliza? Hey. Au ambao hawajanyosha walikuwa wanasinzia au ndio wameshtuka na kupunga mkono? Alafu nimekumbuka nilivyosema habari za kupunga mkono. Jamani, msipende kusinzia kanisani. Msipende kusinzia. Kuna mtu, ni mfano niliusikia mahali, ilikuwa ni kichekesho, sio ni mfano kweli sikumbuki, lakini ilikuwa ni issue ya harambee. Mchungaji akasema, jamani, mbona hamnyoshi mikono? Tunaomba mtu mmoja ambaye atachangia milioni 50. Tupate milioni 50 tu tutakuwa tumeshakamilisha hili jambo. Hamna anayenyosha. Mchungaji akasema ambaye atafanya hivyo anyoshe mkono. Mtu ndo akashtuka usingizini akapunga. Sasa ameshtuka usingizini, hajui kilichoulizwa, amesikia tu apunge mkono, akapunga. Akashangaa watu wanapiga makofi kanisani, piga makofi. Ya vigelegele vigelegele. Akashangaa na jirani yake anampa mkono. Anambia asante sana. Asante, Mungu akubariki. Unamuuliza nibariki kwa sababu gani? Kwa hiyo milioni 50 ambayo nakuchangia kwenye kanisa. Akabaki anashangaa, lakini kwa nini? Alikuwa anasinzia kanisani. Kwa hiyo na wewe unaweza likakuta jambo siku yoyote ile. Kwa hiyo usisinzie kanisani. Amen. Naomba tusimame.